Ana sababu, mimi ndiye sababu. Mwenye mali ausimamie Uislamu kwa mali yake, mwenye maarifa ausimamie Uislamu kwa maarifa yake, mwenye ilmu iwe ya sheria au ya kidunia kama inavyoitwa, ausimamie Uislamu kwa ilmu yake. Lakini maisha ambayo tunaishi Waislamu wa leo, wallahi ni maisha ya kusikitisha, ni maisha ya kuliza. Muislamu yuko tayari kumaliza saa nzima, masaa mawili, masaa matatu kumlaumu fulani kwamba fulani ana mali lakini anachotoa hakifanani na uwezo wake, fulani ana jaha na ana heshima lakini jaha yake haitumiki kuwatetea Waislamu. Inawezekana ni sahihi, lakini wewe una nini? Je, wewe huna ambacho unaweza kufanya ukaupeleka mbele Uislamu? Sasa ni wangapi wanaweza kufanya mangapi, lakini wamesimama hawayafanyi? Inawezekana tunafanya harambee, mwenye 100,000 akatoa 100,000, mwenye 50,000 akatoa 50, mwenye 10,000 akatoa 10,000, lakini wewe mwenye 1,000 wakasema wacha nizuie bana, 1,000 yangu ni ndogo sana, hata nikitoa haitingishi wala haitulizi. Anta sabab. Huenda tukakwama kwa sababu ya hiyo 1,000 tu, huenda tukakwama kwa sababu ya 100 ambayo lau ungelitoa ingetusogeza mbele. Inawezekana wewe huna pesa, lakini Allah amekujalia maarifa na mawazo yenye tija, mawazo yaliyonawiri na kustawi. Uislamu unahitajia mawazo yako. Kwa inawezekana mtu ana mali lakini hana mawazo ya kuitumia hiyo mali yake katika kuusogeza Uislamu mbele. Leo kuna mtu ana mali lakini atafanya vitu vya ajabu ajabu, na mwenyewe anahisi kwamba anaisaidia dini, anaipeleka dini mbele. Sasa wewe ambaye una mali, tupe hii mali yako, kuna sehemu tutaiweka, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa Uislamu. Na hivi pia walifanya baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ambao Allah aliwajaalia mali walizitumia sana mali zao katika kuupeleka mbele Uislamu. Lakini inawezekana mali huna wewe, mawazo mazuri pia kuupeleka mbele Uislamu huna, lakini unayo ilmu, iwe ni ilmu shar'i au hii ilmu ya kawaida, ilmu yako inahitajika katika Uislamu. Wingi wetu leo tunakuwa wazito kufanya mambo ya kheri kwa sababu kamiliki fulani, kwa sababu anacho fulani. Je, nikiwekeza hapa mwisho wa siku nani atakayekuwa na mamlaka? Yani tujalie huu msikiti na umiliki mimi, lakini mwisho wa siku nani ambaye atanufaika? Ni Waislamu, ni mimi, ni wewe, ni mwingine. Kwa hiyo usiangalie nani anamiliki, kinaishia kwa nani, angalia wanufaika ni kina nani. Lakini mara nyingine unaweza ufanye kheri alafu matunda ya hiyo kheri pia yakachelewa. Hili nalo pia lisikukwaze. Mafanikio siku zote hayataki haraka. Ikiwa kila mmoja atasimama nafasi yake na atatekeleza lile ambalo anatakiwa alitekeleze, Waislamu tutakuwa mbali sana.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.